Barabara ya Airport Igombe Kayenze hadi Nyanguge yenye urefu wa kilomita 46. Katika awamu ya kwanza, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inakusudia kuanza ujenzi wa kilomita 10 za barabara hii kiwango cha lami kwa mwaka wa fedha 23/24. Mheshimiwa mgeni rasmi, zabuni ya ujenzi wa barabara hii ilitangazwa tarehe 15 Septemba mwaka 2003 na kufunguliwa tarehe 30 mwezi Septemba mwaka 2003. Waliowasilisha zabuni ni kampuni nne ambazo naomba nizitaje, Mheshimiwa mgeni rasmi. Kampuni ya kwanza iliyoomba zabuni hii ni kampuni ya Nyanza Roadworks Limited Mwanza, Mayanga Contractor and Company Limited ya Mwanza, Casco, lakini na JC and Company Limited. Baada ya tathmini, Mheshimiwa mgeni rasmi, kufanyika, kampuni ya MCJC Company Limited ilishinda zabuni hii kwa kiwango cha fedha za Kitanzania bilioni 18 milioni 701 422 666 na senti 39. Bodi ya zabuni makao makuu TANROADS ilishauri mkandarasi apunguze gharama za zabuni yake ili aendane na makisio ya mhandisi mshauri ambaye alikuwa amefanya makadirio hayo. Baada ya majadilio hayo, mkandarasi aliridhia kupunguza gharama za mradi ili tufikie kiwango cha fedha kilichotengwa kwa ajili ya kazi hii ambacho ni kiasi cha shilingi milioni 18 na bilioni 18 milioni 406 188 631 na senti 74. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unatakiwa kukamilika ndani ya miezi 18, yaani mwaka mmoja na nusu. Msimamizi wa mradi huu ni TEKU ya Mwanza, lakini pia ujenzi katika barabara hii utahusisha vipengele vifuatavyo. Kuna tabaka la chini kitaalamu wanaita G3, tabaka la pili linaitwa G7, tabaka la tatu linaitwa G15 na tabaka la nne CL1+. Aidha, tabaka la kokoto CRR nalo litaongezwa na tabaka mbili za lami nyepesi yani ST. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kazi itakayofanyika barabara hiyo kilomita 10 kutakuwa na madaraja makubwa moja ambayo litakuwa katika eneo hili la mwanzo wa eneo letu la Igombe, lakini kutakuwepo na karabati 4 kubwa, lakini vile vile kutakuwa na makarabati ya kawaida 70. Kwa hiyo kazi hizo zitafanywa na mkandarasi ambayo leo tutamkabidhi dokumenti zetu.
Lakini kulikuwa na swala lingine kwa upande wa masuala ya mapato. Kama tunavyojua, halmashauri ili iweze kutoa huduma nzuri kwa wananchi wake ni lazima tukusanye. Lakini kuna baadhi ya watu walitoa malalamiko kidogo kuhusiana na utolewaji wa elimu ya ulipaji wa tozo zile, hasa tozo ya ushuru wa huduma. Nimelitekeleza hilo kama nilivyoahidi. Walikuja wataalamu wangu kukutana na viongozi wa wafanyabiashara wale na wamezungumza. Kwa hiyo nina imani sasa hivi kila mmoja atatii sheria bila shuruti, kwa maana ya kulipa ushuru ule, ili mwisho wa siku uweze kusaidia halmashauri yetu katika kutoa huduma. Haya mambo mengi tunayoona mazuri ni kwa ajili tunatoa kodi. Sasa zile kodi ndio zinatoa huduma kwa wananchi wetu.
Watu walikuwa hawaamini kama hii kazi inaweza ikawezekana. Muda wote ilikuwa ni kilio cha wananchi wa maeneo haya. Kila ukija ziara huku, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, walikuwa wanaonyesha mashimo chini. Kila wakija wanasema maneno yenu ni mengi, barabara haifanyiki. Sasa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameamua kukata mzizi wa fitna, wale wasemaji domokaya wanaopoteza mwelekeo wa wananchi, tutawasubiri waseme nini jingine. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Mama ni mama wa vitendo, ni mama wa maamuzi. Akiamua jambo lifanyike linafanyika, na wote tumekuwa mashahidi. Miradi mingi ya kimkakati iliyoanzishwa vipindi vya nyuma, hakuna hata mmoja uliosimama, yote inaendelea na wote ni mashahidi.
Lakini nichukue fursa hii kumshukuru sana mkandarasi wetu Jasiende Company ambaye awali aliomba mkataba huu kwa bilioni 18 na milioni 971 na point. Lakini baada ya kushinda tenda ile bado akawa muungwana walipomuita na kumwomba apunguze kwa sababu wananchi wanahitaji barabara. Masuala ya pesa na nini kwake akaweka pembeni, akapeleka utu kwanza, na ukizingatia ni kampuni ya hapa hapa Mwanza, akaamua kupunguza zaidi ya milioni 565. Tumpongeze sana Jasiende Company kwa uzalendo wake. Tunapopata miradi kama hii ni sehemu ya ajira, na tuna imani wana Bugogwa na majirani watapata ajira hii. Swala la udokozi ningeomba lisifanyike, kwa sababu ukiaminiwa kufanya kazi ile ukafanya udokozi wa matirio ambazo zinakwenda kufanya kazi ile, utafanya barabara ile isiwe na viwango. Baada ya siku mbili tatu mashimo yakionekana, mtaanza kumlalamikia mkandarasi, kumbe na nyinyi ni sehemu ya kuvuruga. Niwaombe sana wale mtakaopata fursa ya ajira, fanyeni kazi kwa uaminifu. Mradi ni wa kwenu, mradi ni wa kwetu sote. Tunahitaji barabara hii dumu kwa muda mrefu. Tumeambiwa barabara hii ina kilomita 46 kutoka airport mpaka Nyanguge. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameanza na kilomita 10, inaanzia airport na kwenda Kugota Kabangaja. Sasa kikubwa ni kutoa ushirikiano. Mkitoa ushirikiano, tumemwomba pia mkandarasi badala ya miezi 18 basi walau afanye kwa mwaka mmoja miezi 12, na hili litawezekana kama tutatoa ushirikiano. Barabara hii tunahitaji sana. Uwanja ukikamilika, mtu anakwenda Serengeti, hahitaji kupita mjini, atashuka kwenye ndege, atazunguka huko, anatokezea Nyanguge, anaenda zake. Mama Samia oi!
Tumeweza kupokea mkataba, tumeweza kupokea design report, pia tumeweza kupokea materials report pamoja na structural engineering drawings za mradi huu. Baada ya kusema hayo, nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbunge, madiwani wote, mkurugenzi wa wilaya pamoja na wageni wote walioweza kufika mahali hapa. Nipende kuwasihi sana, mengi yameshaelezwa na mbunge pamoja na mkuu wa wilaya ambayo naamini ataenda kuyaongea akiwa kama mgeni rasmi. Mradi huu upo kwa ajili ya wananchi, wananchi ndio sisi. Mradi huu utaweza kwenda kutoa ajira kwa wananchi ambao wako eneo husika la mradi huu. Kama ambavyo waheshimiwa walivyoweza kusema, mradi huu ni sisi ndio tunaweza kuutekeleza. Umakini, uimara, uadilifu katika kazi ndiyo chanzo kikuu cha kukamilika kwa mradi huu. Kwa wale wote watakaoweza kwenda kuwa sehemu ya utekelezaji wa mradi huu, tutaomba zile habari za udokozi, uchochezi, uongeaji wa taarifa zisizokuwa rasmi, tunaomba zisiende kwenda kuonekana katika mradi huu.
Barabara ambayo tumepiga kelele miaka mingi na ambayo ilikuwa na kero kubwa kwa wananchi wa kata hii na kata zinginezo, kata ya Kayenze na kata ya Shibula. Mheshimiwa mbunge, mnyonge mnyongeni, haki yake mumpatie. Nataka nikuhakikishie mimi kama kielele wa chama nikiwa chini ya mwenyekiti wa CCM kata ya Bugogwa, popote uliposimama juu, tunakuhakikishia utashinda mama. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sina namba ya Mama Samia, laiti ningelikuwa nayo ningemuomba mama asikuhamishe. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hakuna kitu mpaka leo ambacho huwa nakifikiria. Mimi ndo huwa naamsha hadhara hii, naamkaga saa 10, kweli sio kweli? Lakini nataka nikuhakikishie mkuu wa wilaya, ili nishangaza siku moja tunajenga yale madarasa, tunachimba msingi, mimi mpuliza filimbi kabla sijaalika wananchi, wewe umefika site. Mungu akusimamie. Una machungu na wananchi wa Bugogwa. Nataka nikwambie mpaka sasa ulipokuwa unaongea, wananchi wa Bugogwa wana imani na wewe.
Nataka nikwambie kwa ukweli, mimi ndo kielele wa kata hii, yale ninayokuambia ndivyo yalivyo.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia ni serikali inayoahidi na kutekeleza. Ni serikali inayosema na inatenda. Kile ambacho nilimwambia siku ya tarehe 15, utendaji na utekelezaji wake ndio huu ambao leo umetukusanya hapa. Kwa hiyo naamini ndugu yangu yule na wenzake wengi ambao walikuwa na mashaka juu ya ahadi ile, leo hii wataenda kulala usingizi mzuri. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kutuondolea maswali ambayo tulikuwa tunalazimika kila wakati kuyajibia. Ndugu zetu wa TANROADS, tulisaini mkataba huu wiki moja iliyopita. Tuliwaambia ni muhimu tukaenda kwa watu tukakabidhi kazi hii, kwa sababu kazi hii inafanyika kwa watu. Leo ni washukuru sana, mmekuja, tumefanya makabidhiano bayana, kila mmoja anaona na kushuhudia ambacho tumekifanya. Sisi kwetu mmetupunguzia kazi kubwa. Mngeweza kuanza kazi kimya kimya, lakini kiu ya watu hawa ilikuwa ni kuona jambo hili linatimia. Kwa hiyo tuliona hatutowatendea haki kama tutamaliza kusaini mkataba kule ofisini alafu tukaacha mambo mengine yanaendelea.